Ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Siku ya leo niko na ndugu zangu, naye Joseph Yona, ninaye ndugu yangu Kasim. Kasim huyu tunamtambulisha mpya kwenye harakati ambaye amependa kutetea kazi za mama za Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na za serikali kwa ujumla na kuwahimiza vyema mema vijana, si ndio hivyo? Siku ya leo mimi nina machache sana, nitayazungumza machache ambayo yameweza ama yanataka kusababishwa na baadhi ya watu wenye uelewa mdogo tu, wenye uelewa mdogo. Napozungumza wenye uelewa mdogo, ninazungumzia watu ambao wasiofikiria kesho. Kwa sababu kabla haujafanya fikiria, je, hapa nitakachokifanya hichi kesho kitakuwa na majibu yake ama kitakuwa na athari zipi? Wengi wao wanajiwaza wao, hawawazi wazazi wao, hawawazi watoto wao, wala hawawazi wajukuu zao. Nikizungumza hivi kwa mtu mwenye akili timamu, huwezi kukiendea kitu kwa kutumia nguvu. Huwezi kuliendea jambo kwa kutumia ubavu. Kila kitu, ndo maana Mwenyezi Mungu alituumba akatushusha kwenye ardhi yake, akatupa kichwa na ubongo kwa lengo la kuweza kufanyaje? Kufikiri kabla hatujafikia maamuzi. Ndio maana chochote kilichokuja ni lazima ukae chini uweze kupata majibu, uweze kutafakari. Utajiri wowote ukiutaka duniani ni lazima ukae chini kwanza, usome kile unachotaka kukifanya, je, kitakuletea manufaa gani? Ila sio kushika bunduki kwenda kumuua mtu ili uweze kupata pesa. Nikiwa na maana hii, nikiwa na maana kuu moja, tunakuja kwenye swala zima ambalo linaloendelea kwenye nchi yetu. Leo hii ndugu zangu wa Tanzania, tunamuona ni namna gani Mange Kimambi au Mange Kimavi. Mimi namuitaga Mange Kimavi kwa sababu ni ana Kimavi. Mshanifahamu? Mange Kimambi nataka nimfananishe na binti mmoja kule Sudani, alikuwa anaita Allaha. Na nazungumza na nataja kwa Kiarabu. Maana yeye nikimwambia ataje hilo jina hawezi kulitaja, atataja tofauti. Allaha, anaitwa Allaha. Ushanifahamu?
Allah.
Hiyo atataja Allah, ushanifahamu? Nataka tumzungumzie huyu binti. Huyu binti alikuwa ni mwanachuo, aliingia chuoni. Alipokuwa mwanachuo akaanza na yeye kujiwekeza katika mitandao ya kijamii. Baada ya kujiwekeza katika mitandao ya kijamii akajigeuza akawa mwanaharakati wa kulitetea taifa lake, ambapo yeye binafsi alikuwa anajiona kwamba, alikuwa anaona kwamba taifa lake haliko kwenye uhuru, taifa lake halina haki. Ushanifahamu? Akaingia akaanza harakati za kuhamasisha vijana kuweza kumpindua Omar al-Bashir. Omar al-Bashir. Ushanifahamu? Akaingia akafanya vurugu yani kuna mataasisi, nisiseme wa Marekani, baadhi ya mataifa nje wakamuona binti ni shujaa, ana uwezo wa kuweza kufanikisha taifa lile likasambaratika, likabaki tu historia. Akapewa nguvu. Baada ya kupewa nguvu yule binti, kweli ili jambo lilikuja kuleta madhara makubwa sana. Madhara gani? Madhara ambayo yalikuja kutokea ndio kama hicho anachokifanya, yani aliweza kuwa control yule binti kwa mtandaoni tu hivi, aliweza kuwa control watu wenye PhD, watu wenye elimu zao, maprofesa, aliweza kuwa control, wakaanza kuhamasika kuanza kumpinga Omar al-Bashir. Ushanifahamu? Ni binti mdogo tu, alikuwa na miaka 22 huyo binti. Alianza hivi kama anavyoanza, nitakuja kwa Mange Kimambi, kama anavyoanza Mange Kimambi. Kwa hiyo binti alifanya hivyo, mwisho wa siku mpaka tunavyoona hii leo Sudani ya Kusini hakukaliki. Chanzo kilikuwa ni mtu mmoja tu, mitandao ilitumika vibaya. Je, ile haki ambayo walikuwa wanaitaka, je, leo Sudani wanaipata? Ile haki ambayo binti alikuwa anaizungumzia, je, leo kuna mpata haki ndani ya Sudani? Ushanifahamu? Je, ni watu gani ambao waliwekeza pesa kwa yule binti kwa ajili ya kumtokana Omar Bashiri? Haya mambo mnapaswa kujiuliza ndugu zangu wa Tanzania. Na hiki ndicho kinachotokea Tanzania. Mungu atuepushe na hili jini linalonyonya damu ya watoto wa Kitanzania ambaye ni Mange Kimambi. Kwa sababu ninapozungumza hivi, Mange Kimambi anafanya hili, anataka awe role model wake, awe yule binti Allaha. Ushanifahamu? Ili Mange Kimambi anafanya vile, ameona kwamba yule ni role model wake kwa ndoto ya Mange Kimambi, kwa sababu baba yake alikuwa anatoka na wake za watu. Natolea tu na ili naliweka wazi. Alikuwa anatoka na wake za watu. Babake alikamatwa baada ya kutoka na mke wa mtu, akalawitiwa babake Mange Kimambi. Nawaambieni utulo ukweli. Kabla kumzalisha Mange Kimambi. Ushanifahamu? Hapo ilikuwa baada ya kumzalisha Mange Kimambi. Kwa sababu baba mtu alikamatwa akiwa anatoka na mke wa mtu. Na nitawaambia kwa nini Mange Kimambi ana hizi hasira. Alikamatwa akiwa anatoka na mke wa mtu, akalawitiwa, akarekodiwa video. Lile jambo likaenda kwenye familia. Mzee yule akaona aibu. Baada ya kuona aibu yule mzee ndo akajiua.
Hii ndiyo hali halisi. Lakini kabla baba yake Mange Kimambi alishazaa na Mange Kimambi mtoto wake wa kwanza Mange Kimambi ambaye alienda kumtelekeza kwa Utarime kwenu. Yule binti anaitwa Boke. Boke amezaa Mange Kimambi na baba yake mzazi. Kwa Mange Kimambi ameiba tunda la mama yake. Ushanifahamu? Je, huyu binti unafikiri ni mtu ambaye atakuwa salama ndani ya kichwa chake? Ushanifahamu? Automatically ni mtu ambaye amelaaniwa. Ushanifahamu? Kulaaniwa maana yake ni nini? Ina maana anafanya vitu ambavyo viko nje ya utaratibu uwe wa dini hata wa kibinadamu. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa Mange Kimambi anataka kumkopi yule binti Allah, anaitwa Allaha, mwisho kuna H. L moja, A mbili. Ushanifahamu? Ni tafsiri watu wasaka hii wakalibadilisha ile jina wakalipeleka upande mwingine. Ushanifahamu? Kwa Mange Kimambi kiu yake kubwa anamuiga yule binti kwa ajili ya kuweza kulichafua taifa letu. Na nilizungumza hapa hata juzi kati nikatolea tena mfano mwingine. Mfano mwingine Mange Kimambi kilichomsababisha aanze kuichukia Tanzania kwa biashara zake za madawa ya kulevya alizokuwa anazifanya. Anaiona serikali mbaya, anaiona Tanzania kwa sababu walimkamata na madawa ya kulevya. Ushanifahamu? Kwa hiyo kiufupi haya yote Mange Kimambi anakopi na kupesti. Naposema anakopi na kupesti kwa sababu huyu binti mwisho wa siku aliyafanya mambo mpaka akaanza kuitwa shujaa wa kike. Sio, mnanielewa? Kwa Mange Kimambi anachokifanya anakopi kile alichokifanya yule binti ili na yeye aonekane kwamba ni shujaa wa kike. Lakini ndugu zanguni, niwaambie ukweli, kilichojificha nyuma ya pazia, licha kina Mange Kimambi kutumika, licha kina nani kutumika, kuna kundi la baadhi ya vijana ambao ni wa Kitanzania, lakini hali halisi, uhalisia wao sio Watanzania 100%, ni Watanzania 50%. Mfano mdogo nakupa mfano. Sativa, mnamsikia Sativa, baba yake ni mtu ambaye wa nchi nyingine, sio Mtanzania. Maria Sarungi, mama yake tunamfahamu ni mzungu. Hata mzee Sarungi tunamjua alikuwa ni mzee wa nchi gani ile? Ni Mjaruo yule? Mjaruo. Mzee Sarungi mwenyewe kila mtu anajua ni Mjaruo. Haya, leo ukijiuliza Wajaruo ni watu wa wapi? Na watajia watu ambao wanaleta michafuko ndani ya mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kulivuruga taifa. Ili na nyinyi vijana ambao leo hii mnavamia trekta msilolijua lina spidi gani, mwisho wa siku mtakuja kusababisha mama zenu waliozaa, waliowaweka ndani ya matumbo yenu miezi 9, ina maana mtakuja kuwaua nyinyi wenyewe vijana. Kwa sababu gani? Mnapoanzisha hizo vurugu kama mlivyosema, mtaingia katika vituo vya polisi, mtachukua bunduki, lengo muwadhuru watu hadi wananchi. Haya, mwananchi asiyekuwa na kosa kakudhuru nini? Mimi Kombo nisiyekuwa na kosa, hata serikalini sina payroll, nimekudhuru nini? Nimekuibia nini? Watanzania vijana wenzetu, hawa wenzetu sio Watanzania. Mange Kimambi kaukataa uraia wa Tanzania, na nawapa siri, Mange Kimambi anarudi ndani ya Tanzania. Ninawahesabia siku tu, wala mwezi hautimii. Trump kaanza na Wasomali huko, na taarifa za Mange tayari anazo mezani kwake. Trump taarifa za Mange anazo mezani kwake, na kawauliza wenzake huko, kwa nini Mange Kimambi mnamuhifadhi Marekani akiwa wakati huo wakati analichafua taifa lake? Trump anauliza, mnamwamini vipi Mange Kimambi wakati kama ameweza kulitoa sadaka taifa lake, anataka kulizamisha taifa lake, atashindwa kulizamisha taifa la Marekani? Ndio hoja kubwa, ndio maana Mange Kimambi mpaka sasa ameshachanganyikiwa. Maria Sarungi ni shetani kwa sababu si Mtanzania, niwaambieni tu ukweli. Ndio maana ni mwanamke wa ajabu, ni mtu wa ajabu. Automatically mtoto wa kike huwa anakuwa na uchungu na baba yake. Lakini bahati mbaya iliyojitokeza, Maria Sarungi baada ya kufa baba yake alishindwa kuja kumzika baba yake. Ushanifahamu? Alishindwa kuja kumzika baba yake kwa sababu anajijua yeye uhalisia wake sio raia. Jiulizeni kwa nini yuko Kenya. Niliwaambia baba yake ni anaitwa ni Mjaruo. Wajaruo wanatokea nchi gani? Au mie mnielewi? Mnaweza mkasema mimi naongea pumba. Mjaruo anatokea nchi ya jirani, ndio liko alikojificha Maria Sarungi. Katika hao watu wote wanaohamasisha maandamano, hakuna aliye Tanzania hata mmoja. Nyinyi vijana wenzangu wenye uchungu na taifa hili, ambao mna kiu ya kuweza kutekelezewa yale mnayoyahitaji, mnatolewa sadaka na kafara. Mimi nawaambieni ukweli, kwa faida za watu wachache. Mimi leo nakuuliza, nichambulie kwenye katiba, ni kipengele gani kinachokusumbua? Kama kinakusumbua vijana kama vijana, na mimi nasema mimi nitakuwa pamoja na nyinyi katika mazingira yafuatayo. Tutaitisha kikao, tutamuomba Waziri wa vijana akatutatulie matatizo yetu, lakini sio kuwatumia hawa walalahoi, wahuni, majambazi, makahaba wasiokuwa na adabu, wenye kunuka harufu chafu. Nisikilizeni kwa umakini. Ninayazungumzia kwa sababu nina uchungu. Yaliyotokea mnamo Oktoba 29, waliokuja kupata matatizo wengine, kwa sababu automatically serikali lazima ijiimarishe, serikali lazima ijilinde, ndio yatakayotokea Oktoba 9, Disemba 9. Disemba 9, ndugu yangu Mtanzania, usije ukajaribu kutoka, utakufa. Kwa sababu hao wanaopanga maandamano, kumbukeni wamesema wanakwenda kutafuta silaha wanapozijua wao. Je, hawa watu kweli wanahitaji mabadiliko? Wanapinga utekaji au wanataka kufanya nini? Hawa watu nia yao kubwa, madai yao, wanataka kulipindua taifa. Wanataka kulipindua taifa. Wanataka kumpa nani hilo taifa? Hatuwezi kumpa taifa shoga. Sisi hatuwezi kumpa taifa shoga. Sisi hatuna tuna 100% Tundu Lissu ni shoga. Mniambie mtoto gani wa kiume mwenye kuvaa vidani mkononi? Niambieni. Kiongozi, principles za uongozi zinajulikana. Principles za uongozi, huwezi kuvaa vidani mkononi. Huwezi kuitelekeza familia yako. Unaishi miaka yote hii haukutani na mwanamke, misuli haisimami. Ni kweli mtoto wa kiume, ni kweli. Inabidi hao watu watizamwe. Watizamwe. Naposema mashoga baadhi yao ni kwa sababu wametelekeza wake zao. Ushanifahamu? Baada ya kutelekeza wake zao wanapata wapi unyumba? Kama mtu ushughulikiwi ye. Kwa sababu kama mzigo usimami hapo kweli. Mimi sizungumzia kwa sababu ya chuki, sizungumzia kumtukana mtu, simtukane mtu. Hawa watu ndio walisema watakichafua kwenye hili taifa. Leo hii hawa watu kweli wamefurahi walivyoona vijana wamekufa na wamepata sababu pale pale. Vijana wamekufa na Oktoba tarehe 9 tunawaleta tena vijana wengine muwaue. Jamani, Tundu Lissu ana kisasi, niwaambieni tu ukweli. Katika mtu ambaye aliyemtendea wema ndani ya taifa hili ni mtu mmoja tu. Tundu Lissu alitendewa wema na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hao Wazanzibari wanaowatukana ndio waliomtendea wema Tundu Lissu. Aliyetoa helikopta kumpeleka Nairobi alikuwa Turki, marehemu ni Mzanzibari. Na waambieni ukweli, aliyemsaidia Tundu Lissu kumpa helikopta mpaka kumfikisha Nairobi si mwingine, alilipa mtu mmoja anaitwa Turki ambaye ni Mzanzibari. Na alilipa helikopta ile kwa nini? Kwa sababu Wazanzibari asili yao wana utu. Baada ya kwenda, mtu wa kwanza kwenda kumtizama Nairobi baada ya Tundu Lissu kupata ndani ya serikali alikuwa ni makamu wa rais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya, unasema leo eti ndugu yangu atakuja kuzungumza, kuna taasisi moja ya kiimani leo hii namchukia Samia kwa sababu ya imani yake. Jamani, tunakokwenda nishazungumza kwenye mada zangu. Viongozi wa dini, nagusia afu nitarudi tena kwa Mange Kimambi. Viongozi wa dini wote kwa ujumla, ninawaombeni sana, niko chini ya miguu yenu. Hakuna vita mbaya kama vita ya kiimani. Muislamu akisema anaingia sehemu, anaenda kupigana kwa ajili ya Mungu. Yeye hata akifa akipata madhara hasikitiki, anakuambia ndo kapata upenyo wa kwenda peponi. Tusije tukaleta hata Mkristo naye kwa upande wake atakuwa na imani yake. Kwa hiyo viongozi wa kidini tusitumie hizi nafasi kuwagawa Watanzania. Tuna uhuru wa kuabudu, kila mtu ana nafasi yake ya kuabudu. Kama umepewa jukumu la kusimamia nyumba ya ibada, nenda kasimamie nyumba ya ibada. Kama unataka siasa, acha nyumba ya ibada, kwa sababu utapeleka uharamu, uchafu ndani ya kanisa, utapeleka uharamu ndani ya msikiti. Acheni viongozi wa kidini. Ujinga unaotaka kufanyika sasa hivi, maana mimi niseme tu, hata kama mkisema na watukana, ujinga tunaotaka kufanya kutugawanyisha ni wa Tanzania sio jambo jema, viongozi wa kidini. Narudi kwa Mange Kimambi, nitakuja kumalizia kwa Sheikh Ponda. Mshanielewa? Kwa hiyo Mange Kimambi anataka kutimiza ndoto ya kutaka kuwa miongoni mwa mashujaa waliofanikisha kumwaga damu za watu wengi ndani ya Tanzania. Mimi nitatoa ufafanuzi mdogo tu. Kufa ama watu waliopoteza maisha kipindi cha hizi ghasia za uchaguzi, hawa watu wamepoteza maisha, zile damu aliyesababisha ni Maria Sarungi, Mange Kimambi na Sativa na wengineo, hata ikiwezekana na hao ndugu zetu wa chama cha siasa hicho ambacho kimejiondoa kwenye uchaguzi, kwa sababu wao walisema watakinukisha. Hawa ndio waliosababisha, hawa ndio watu wa kulaumiwa, kwa sababu hakuna nafasi yoyote anayoipanga Mungu ambayo ataitumia binadamu kwa nguvu zake.
Ukiona mtu kakaa kwenye position yoyote, ukiona wewe mwanaume umeitwa baba, sio kwa ujanja wako, kwa sababu hiyo manii inayotoka inakwenda kumtengeneza mtoto. Yule mtoto we si mtengenezaji, we kazi yako ni subra tu. Kwa ukiona jambo lolote linalotokea ndani ya nchi, amekuwa kiongozi mtu yoyote, hata kama humtaki, ni mipango kutoka kwa Mungu. Hakuna binadamu, hakuna kiumbe ambaye anaweza akapanga yeye binafsi kwamba mimi nataka jambo fulani liende hivi. Haipo hiyo. Utajidanganya fi dunia, dunia yote mpaka inazama. Utajidanganya kwamba kila utakachokifanya ni mipango yako wewe, hakuna. Bali Mungu mpaka aridhie. Ukiona kimetokea ulichokitaka, jua Mwenyezi Mungu ameridhia kile kitokee. Kitokee kwa mambo mawili, kiwe chema kwako au kije kikuadhibu mbele yake. Kwa sababu jiulizeni, nani anawapa pumzi ya siku? Hebu jiulizeni nyinyi, ujanja wenu wote mnaohamasisha watu wafe, mmeua watu. Chadema mmeua watu, nasema ukweli, kwa sababu nyinyi ndio mmewahamasisha. Mange Kimambi kaua watu, hawa ndio waliohamasisha vurugu. Ushanifahamu Yona? Na ndugu yangu Bwana Kasim, ushanifahamu? Hawa watu ndio wamehamasisha hivi. Kwa Mange Kimambi anachotaka kuonekana Tanzania lisiwe kati ya taifa ambalo ni taifa salama. Mimi nimpongeze kwanza rais wangu kupitia hapa nafasi hii, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hotuba yako ni hotuba iliyotukuka, ni hotuba iliyosimama. Watanzania wote, mimi nakwambia kweli, nawaambia viongozi wangu, vyombo vyote vya ulinzi, nawaambieni ukweli, Watanzania wameridhishwa na ile hotuba aliyoitoa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi mimi tuiombe serikali isipuuzie. Hata mtu akianza kuongea madogo madogo asipuuzie. Huyu mtu kama ni utaratibu wa kisheria wanavyotaka wao, akamatwe, atangazwe, bwana mtu fulani kakamatwa na watu fulani. Kwa sababu wao wanachosema hawataki utekaji, sawa? Ushanifahamu? Hivi niwaulize swali dogo tu. Kuna taasisi moja nitajieni, wewe unakaa kwenye kijiji. Nikupe somo dogo tu. Sema watu wanatekwa. Hivi mtu wa usalama wa taifa akija kukukamata wewe, unajua ofisi yake iko wapi? Wewe unajua ofisi ya usalama iko wapi? Usalama wanadili na vitu vizito. Msianze kuichafua ofisi ya usalama wa taifa. Usalama wa taifa wanadili na vitu vizito. Inawezekana si binadamu tuna matatizo yetu. Mimi nimegombana na Yona, tumezulumiana na Yona. Yona anaweza akaja akanichukua muda wowote akanifanya chochote. Ushanifahamu? Kwa sababu kwa watu wengi hatusemi kwamba hatusemi waliopotea si nini nani. Sipo huko. Ninachokitaka mimi wa Tanzania, nimewaambia ukweli, mtanichukia, mtanitukana. Tuacheni kutumikishwa na baadhi ya watu. Hawa wenzetu, ili sio taifa lao. Mungu atupe nini? Mungu anatuonyesha hawa sio wenzetu, watu ambao wamewashinikiza vijana, wamekwenda kufa, alafu linatoka dhehebu moja la dini linakwenda kusema kilichofanyika sio haki. Baada ile dhehebu la dini kukaa chini kutafakari haya mambo tunayazuia vipi na tunakwenda kuyatekeleza vipi mambo yenye faida kwa kila mmoja. Leo hii mnawaangalia tu hawa vijana. Kuna mtu mmoja niliangalia dogo mmoja hivi, kijana mdogo sana, alizungumza pointi sana. Nyinyi mnaosababisha maandamano, vurugu, mnawakosesha haki walala nje wale wasiokuwa na makazi. Ushanifahamu? Kwa sababu wale watu hawana sehemu ya kujificha. Mwisho wa siku watakaokuja kufa ni wale. Kwa sababu wale hawana makazi maalum, wale kazi yao ni kulala nje kibarazani. Na wao ndio haki yao, Mungu ndio aliyowapangia. Na hawakupenda kuwa pale. Hakuna mtu anayependa kuishi maisha ya shida. Ndio maana watu nyinyi mnaandamana leo, si mnasema mnaishi maisha ya shida, lakini katika nchi ambayo Afrika nzima yenye neema ni Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tusikubali kujumuishwa, kutiwa kwenye kundi ambalo halina maana. Kina Mange Kimambi tuwapotezee. Ndio maana mitandao yake imefungwa na hatapatikana tena kwenye mitandao yake ya kijamii. Na atatubu, nawaambia ukweli, atatubu, atatubu, atatubu. Na atalia mpaka anazeeka na atachelewa kufa. Mimi nawaambieni ukweli, Mange atachelewa kufa na atatubu. Atatubu, atatubu, amrudie Mungu wake tu. Akitaka afanikiwe, aombe radhi kwa Mungu wake, aseme Mungu ndio aliyofanya kwamba niliyofanya Mange Kimambi ni makosa. Baada ya hapo Mange, Mungu kwa sababu huwa hana, anasema kwamba huwa hamkatii tamaa mja, na mja hutaki kukata tamaa mbele ya Mungu. Kinachotakiwa Mange Kimambi aombe radhi, amuombe Mwenyezi Mungu. Alichokifanya amemwaga damu za Watanzania. Ndio Ndugu zangu nina mengi, lakini kuna wenzangu wanakopata nafasi. La pili dogo tu nimfikishie Sheikh Ponda. Sheikh Ponda, mimi tunaheshimiana sana, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Naweza nikasema ulikuwa na heshima kubwa kwa kila Muislamu. Mimi nazungumza kama Muislamu. Ulikuwa na heshima kubwa kwa kila Muislamu kipindi unapigwa risasi, unapata matatizo, waliokuhudumia ni Waislamu, ambao leo hii wewe unawahamasisha kwa kauli zako, unawahamasisha wakaandamane wakafe. Wewe ulipigwa risasi mnamo miaka hiyo. Mimi nakumbuka nilikuwa mwandishi wa habari wa chombo kimoja kiko Morogoro. Ushanielewa? Katika watu ambao walijitokeza kuchangia, wengine ni viongozi wa serikali. Sheikh Ponda, tuache uongo, tuache unafiki. Hao Waislamu unaowakataa, unaona hawatendi haki, ndio waliokusaidia wewe kupona huko jela. Hawa ndio waliokusaidia wewe kupata fedha za kujitibu, na watu wakana kuja misikitini kuchangishana. Leo Sheikh Ponda unaenda kumkataa BAKWATA. Wewe unajiona una haki kuliko BAKWATA? Tuachane na BAKWATA. Sheikh Ponda unajiona ni Muislamu safi kuliko Waislamu wengine? Sheikh Ponda unamkosea Mwenyezi Mungu. Mwenye haki, mwenye kutoa haki ni Mwenyezi Mungu peke yake, sio binadamu. Na kuja kwenye imani, binadamu atatoa, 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 itafika kipindi na yeye atakengeuka ama ataghafilika kama binadamu. Ndio maana tuliletewa dini ya Uislamu, lengo tukumbushane. Leo Sheikh Ponda ukisema haki, hakuna haki iliyofanyika, hata Sheikh Ponda hujawatendea haki Waislamu. Waislamu walikusapoti mnamo miaka ya nyuma kwenye harakati zako, wakiamini wewe sio mwanasiasa wa chama, wewe ni mwanaharakati wa dini. Mtu wa CCM alikusapoti kwa sababu uko kwenye dini, mtu wa CUF alikusapoti, mtu wa ACT alikusapoti. Lakini mwisho wa siku ukaja kujipambanua wewe sio mtu wa dini, hauko kwenye dini, unatumia siasa, unajitafutia manufaa ndani ya dini. Sheikh Ponda, unajitafutia manufaa ndani ya dini kwa ajili ya kutengeneza maisha yako. Huu ni wakati wa Waislamu kukaa meza moja, kutafakari tumekosea wapi. Kama kweli Sheikh Ponda unahitaji kuukuza Uislamu, leo wakati huu ndio wakati wa kukaa chini tutafakari Waislamu tunakosea wapi. Huu ushauri kwa Sheikh Ponda, asijione yeye kama ni shehe wa Maka, asijione yeye kama kashafika peponi. Tuna madhaifu yako kuhusu makaburi ya Karume. Tunajua Sheikh Ponda, makaburi ya Karume watu wamekuzuia, na mmoja aliyokusiuzia, kuna mtu mmoja anaitwa Yusuf Mikidadi, ulikuwa unapora makaburi ya Karume. Sheikh Ponda, hizo taarifa zote nazo, mimi nakuheshimu sana, lakini kumbuka wewe haupiganii dini. Uongo, wallahi ni uongo. Sheikh Ponda, unapigania maslahi yako ya kisiasa. Umekataliwa kule wapi? Unasema umeibiwa. Haki nakwambia Sheikh Ponda, wewe unaijua dini, umesoma vizuri. Shule ya Ilala uliopo, historia yake tunaijua. Hatutaki kukudhalilisha kwa sababu ni kiongozi wetu, lakini unapomuumiza kiongozi wetu wa nchi unapoikimbilia nchi wewe kwenye machafuko, hatutakaa tukakubali. Sheikh Ponda, nina madhaifu yako mengi na mafaida yako mengi sana. Nilikuwa mdogo unanikumbuka vizuri, unapata matatizo unanikumbuka vizuri, kwenye harakati za dini nilikuwemo vizuri, niliyasoma mengi. Kwa Sheikh Ponda nazungumza kwa uchungu. We ni kiongozi wangu, umenizidi kielimu, umenizidi kiumri, sina haki ya kukusema, lakini na haki ya kukukumbusha. Huu ni ukumbusho. Rudi kwenye dini, acha siasa. Ukitaka pepo yako, njoo kwenye dini, acha siasa. Asalamu alaykum.